Waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki amejipata matatani baada ya kutoa agizo kwa wakazi wanaoishi katika korongo 27, korongo, miinuko na vilima katika kaunti za Baringo, Samburu, Laikipia, Pokot Magharibi na Turkana kuondoka mara moja, la sivyo wachukuliwa hatua kama majambazi. Agizo hili limewaacha Wakenya wakiibua hisia tofauti zinazolenga kumshambulia Kindiki. Serikali imekuwa mstari wa mbele kujaribu kumaliza ujambazi katika eneo la Bonde la Ufa ambao umekuwa ukiwakosesha wakazi usingizi usiku kwa miaka sasa, lakini mkakati wa hivi punde zaidi wa Kindiki umewavutia Wakenya ambao wamemuita kutafakari upya msimamo wake. Wakazi hao kutoka maeneo tajwa wamekuwa wakilalamikia kuibiwa mifugo yao na majambazi hao kwa miaka mingi sasa na kuiomba serikali kuwapatia ufumbuzi endelevu. Wakenya wamemtaka Kindiki kutafakari upya msimamo wake kwa kuhoji jinsi wakazi hao watakavyohama na watakaa kwa ajili hiyo, huku serikali ikikabiliana na masuala ya ukosefu wa usalama. Wakenya pia wamedai kuwa ni jukumu la serikali kutoa usalama kwa Wakenya kwa kutohatarisha Wakenya wasio na hatia. Kindiki sasa ameitwa kuwalinda Wakenya wasio na hatia kwa kuwapiga viboko magaidi wote katika eneo la Bonde la Ufa. Hii hapa ni chapisho la Citizen TV Kenya mtandaoni. Interior CS Kindiki orders all residents living in 27 gorges, ravines, escarpments and hills in Baringo, Samburu, Laikipia, West Pokot and Turkana counties to leave immediately or else be dealt with as bandits.